Okay, nam ni katika habari zako za kisiasa, biashara, uchumi. Makala yetu leo hii inaelekea kule nchini Tanzania ambako Mbowe kubeba mambo saba katika mikutano ya Chadema. Katika muktasari, huyu ni mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe anatarajiwa kutumia siku 20 katika ziara ya kuimarisha chama hicho itakayoanza Ijumaa Oktoba tarehe 13 hii leo katika mikoa ya Mbeya, Songwe, Iringa, Njombe na Rukwa. Dar es Salaam. Mambo saba yanatarajiwa kutawala katika mikutano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema itakayoongozwa na mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe anayetarajia kuanza ziara yake katika mikoa mitano siku tatu zijazo. Ziara hiyo inajulikana Operation Plus 255 katiba mpya okoa bandari zetu itakayofanyika mikoa ya kanda ya Nyasa ambako Chadema inawakilisha wajumbe wa kamati kuu na viongozi wengine. Mikoa hiyo ni Mbeya, Iringa, Njombe, Songwe na Rukwa ambayo mwenyekiti wake Mchungaji Peter Msigwa aliyewahi kuwa mbunge wa zamani wa Iringa mjini atakayekuwemo kwenye timu ya Mbowe. Na katika mikutano hiyo ya hadhara na ndani, Mbowe ataeneza sera za chama anachokiongoza kuisha uhai wake chama hicho kikuu cha upinzani Tanzania bara. Mbowe ataanza ziara hiyo katika mji wa Tunduma mkoani Songwe siku ya Ijumaa Oktoba tarehe 13 ambako atazipokea na kuzizungumzia changamoto zinazowakabili wananchi kanda ya Nyasa. Ajenda ingine ni katiba mpya, tume huru na mkataba wa uwekezaji bandari uliofanywa kati ya Tanzania na Dubai. Mwenyekiti huyo pia atazindua mchakato wa uchaguzi wa ndani wa chama hicho kikuu cha upinzani kinachotazamiwa kutoa ushindani katika chaguzi zijazo. Na akizungumza na Ngosha TV leo siku ya Ijumaa, mkurugenzi wa mawasiliano, itikadi, uenezi na mambo ya nje wa Chadema John Mrema amesema Mbowe atatumia takribani siku 20 katika ziara hiyo ili kuhakikisha anafikisha ujumbe kwa wananchi katika majimbo 33 ya mikoa hiyo. Kwa mujibu wa Mrema, Mbowe na viongozi wenzake wakimaliza kanda ya Nyasa wataunganisha katika kanda ya kusini yenye mikoa ya Ruvuma, Mtwara na Lindi. Ajenda zetu za kudumu ni katiba mpya na tume huru na bandari hizi hatuwezi kuziacha, lakini kwa vile tunakwenda ukanda ule utaribeba suala la kilimo, hasa pembejeo ambalo limekuwa kero kwa wananchi. Na anasema kwamba tutaibeba ajenda ya upatikanaji wa mbegu bora na mbolea bila kusahau changamoto za bei na mazao ya biashara ikiwemo kahawa hasa kwa wakulima wa Songwe, amesema Bwana Mrema. Kwa nyakati tofauti tofauti, Chadema kupitia viongozi wakuu wamekuwa wakishawishi serikali iharakishe mchakato wa upatikanaji wa katiba mpya, huku wakikosoa mchakato wa mkataba wa ushirikiano wa kiuchumi na kijamii kati ya serikali ya Tanzania na Dubai AGA. Na hata hivyo, licha ya serikali kuridhia mchakato wa katiba mpya, lakini itaanza na kutoa elimu kwa miaka mitatu kwa madai kuwa utafiti uliofanya umeonekana kuwa zaidi ya 50% ya Watanzania hawaifahamu katiba na wengine hata hawajawahi kuiona. Hatua hiyo ilikosolewa na wadau wa demokrasia waliosema inalenga kuchelewesha mchakato wa katiba mpya. Na mmoja wa wadau hao, waziri mkuu mstaafu Joseph Warioba, aliyesema miaka mitatu ni mingi na kutoa elimu kuhusu mchakato huo, akitaka busara na utashi wa kisiasa kutumika kukwamua mchakato huo. Naye katibu wa kanda wa Chadema kanda ya Nyasa Ngwamaka Mbungi Amesema katika ziara hiyo hiyo Mbowe ataambatana na wajumbe mbalimbali wa kamati kuu akiwemo John Heche, Grace Kiwelu, Ezekiel Wenje na Godbless Lema. Ujio wa Mbowe utazindulia mchakato wa ndani ya uchaguzi wa kanda ili ikopita, huku ikiwemo kanda ya Magharibi, Serengeti na Victoria wameshafafanua uchaguzi hadi ngazi ya jimbo, alisema Bwana Mbungi. Mbowe anakwenda kanda ya Nyasa akitokea kanda ya Serengeti, Mara, Shinyanga na Simiyu, Victoria ambako kule ni Mwanza, Geita na Kagera, na Magharibi ni Kigoma, Tabora na Katavi. Katika ziara hiyo Mbowe aliongozana na viongozi wakuu wa Chadema akiwemo Tundu Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chadema Ebala. Okay, nam ni taarifa ambayo imetufikia hivi mezani kabisa kutoka kule Chama cha Demokrasia na Maendeleo, sio kingine bali ni Chadema, ambako mambo saba yanatarajiwa kutawala katika mikutano ya Chadema wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema itakayoongozwa na mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe anayetarajia kuanza ziara katika mikoa mitano siku tatu zijazo, ambayo mikutano hiyo inaanza leo tarehe 13 Ijumaa kabisa, na ziara hiyo inajulikana kama Operation Plus 255 katiba mpya okoa bandari zetu, itakayofanyika mikoa ya kanda ya Nyasa ambako Chadema washirikisha wajumbe wa kamati kuu na viongozi wengine, na mikoa hiyo ni Mbeya, Iringa, Njombe, Songwe na Rukwa, ambayo mwenyekiti wake Mchungaji Peter Msigwa aliyewahi kuwa mbunge wa zamani wa Iringa mjini atakayekuwemo kwenye timu ya Mbowe.